Katika sehemu ipendayo ya dozidozi, kuna tetesi kuwa katika miaka ya zamani wachezaji wa timu ya Manchseter United walikuwa wakihifadhi jezi zao kwenye makaburi kabla ya mechi ili kupata ushindi. Katika uwanja wa Emirates mambo hayako sawa baada ya babake Arsène Wenger kudai kocha huyo hela alizokuwa akimpa ili amjumuishe Nikolas Bendtner kikosini.
Naam. Kwa kipindi kirefu sasa kumeibuka madai kuwa jezi, kaptura na daluga za wachezaji wa timu ya Manchseter United zimekuwa zikilala kwenye makaburi ya makocha waanzilishi wa timu hiyo kabla ya mechi. Hii ikiwa ishara na heshima kwa waanzilishi na mashujaa wa The Red Devils. Jarida la kwanza kufichua itikadi hii lilikuwa ni la Daily Telegraph, kisha mtandao wa Caught Offside ukachapisha sakata hiyo hiyo. Inadaiwa mshauri wa kamati la kiufundi wa The Red Devils aliamini siku zote kuwa itikadi hiyo ilisaidia Manchseter United kushinda mechi zote za nyumbani na ugenini. Hata hivyo, inadaiwa tangu kuwasili kwa kocha David Moyes, jambo hilo lilipuziliwa mbali. Inasemekana Moyes anaamini sera zake za ubora wa wachezaji na maandalizi mazuri kuliko sera za watangulizi wake za kupeleka nguo makaburini. Tarehe 10 mwezi Novemba mwaka huu, kabla ya mechi ya ligi ya Premier baina ya Manchseter United na Arsenal, Moyes alishawishika kuzipeleka jezi na kaptura za wachezaji wake kwenye kaburi la aliyekuwa kocha wa pili wa The Red Devils, James West, kwa nia ya kuzuia Arsenal kupanua pengo la alama dhidi yake. Na amini usiamini, Manchseter United ilicharaza Arsenal goli 1-0. Siku chache kabla ya kucheza dhidi ya Bayer Leverkusen kwenye mechi ya kuwania taji la ligi ya mabingwa barani Ulaya, nguo za wachezaji wa timu ya The Red Devils zilikesha makaburini. Na usiku huo Manchseter United ilicharaza, kuipakata, kuibamiza na kuiteketeza Bayer Leverkusen magoli 5-0 mbele ya mashabiki wa nyumbani. Kwa sasa inadaiwa kuwa Moyes anaongolia ujeuri, kiburi na takaburi la kupuuza mawaidha ya watangulizi wake. Mawaidha yenyewe yakiwa ni jezi, kaptura na daluga za wachezaji hao zilale kwenye makaburi ya makocha waanzilishi kila na kabla ya mechi. Na babaye mshambulizi wa klabu cha Arsenal Nikolas Bendtner kwa jina la Thomas Bendtner anamdai kocha Arsène Wenger kima cha pauni bilioni 9 kwa kumsaliti mwanawe. Inadaiwa Wenger alipokea rushwa ya bilioni 9 pamoja na ploti ya kujenga kutoka kwa babaye Bendtner kwa maafikiano kuwa angemchezesha mwanawe mara kwa mara hata iwapo angeshuka form. Hata hivyo, wawili hao wametofautiana baada ya Wenger kumweka pembeni Nikolas Bendtner. Kwa mujibu wa jarida la Monta, sawa na Juda Iskariot aliyemsaliti Yesu kwa vipande 30, inadaiwa Wenger anaziabudu pesa na yuko radhi kumsaliti yeyote bora kuwe na hela. Steven Mukangai, Dozidozi za Utesi Ugani.